Mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga, na kiufupi maandalizi yanaendelea vizuri, wachezaji wako vizuri, na kiujumla kwamba kila kitu kimeshafanyika kuelekea mchezo wa kesho, na panapo majaliwa tunaomba Mungu siku ya kesho ifike salama, basi tukafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Swali kwa mwalimu.
Mnashikilia rekodi ya kuwafunga vigogo katika uwanja wa Sokoine. Nini ambacho mmekipanga kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga ambao hawajafungwa mpaka hivi sasa?
Kwa upande wetu kwamba tunachukulia kila mechi ni fainali kwa sababu tunataka kucheza mechi nje ya away na Ruvu, tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuchagui kwamba huyu ni Simba, Yanga au timu gani, tunacheza tukiwa kama Mbeya City. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni mechi sawa na mechi nyingine. Kwa hiyo tunaenda kesho kupambana, kisha tunapata pointi tatu, iwe Yanga iwe nani. Japokuwa ninasema kwamba tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa, bingwa wa nchi, lakini tunaenda kupambana tukahakikisha tunapata pointi tatu muhimu. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Yanga ni timu nzuri, lakini tayari ishakuwa mabingwa, hawajakuja kutangazia ubingwa kwetu, shatangaza ubingwa wakiwa huko walipotoka. Lakini tunasema kwamba wanakuja kukabidhiwa kombe lao hapa, lakini tunasema kwamba sisi kama Mbeya City hatuwezi kubali kupoteza mchezo wa kesho. Haiwezekani wakachukua ubingwa wakapewa kombe lao hapa wakaondoka na wakapata matokeo kutoka kwa timu yetu. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mechi ya kesho kwa upande wa Mbeya City watarajia kwamba watakutana na upinzani wa hali ya juu na wawe tayari kwa kila kitu kitakachotokea siku ya kesho. Ni kweli mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tuko katika nafasi ya sio mbaya sana kusema kweli, tuko katika nafasi mbaya kwa sababu kutoka kwenye pressure ile ya kushuka daraja, tuko katika nafasi nzuri ya kuweza kukaa kwenye zile nafasi nzuri za juu. Kwa upande wetu kwanza pressure haipo kubwa sana kama kwa wenzetu, kwa sababu wenzetu wanataka kuendeleza rekodi yao unbeaten, lakini kwa upande wetu sisi tutakuwa tumerelax kwa sababu tuko katika nafasi ambayo sio mbaya sana. Lakini yote kwa yote nasema kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuondoka na pointi tatu siku ya kesho.